Ya Uasin Gishu. Sijui kama mwelekezi wangu bado hajanipa taarifa. Lakini kwenye kaunti ya Uasin Gishu tutakuwa tunaendelea kufuatilia taarifa ambayo mtazamaji, mwili wa aliyekuwa bingwa wa marathon wa dunia Kelvin Kiptum unaendelea kutazamwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwenye eneo la Iten, na viongozi wamejitokeza pale pamoja na wananchi katika shughuli hiyo ya kutizama mwili wa Kelvin Kiptum ambaye aliaga dunia juma moja lililopita baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani akiwa na kocha wake Gervais Hakizimana, na vile vile kulikuwa na mwanadada pale ndani ya gari ambaye pia alikuwa amehusika kwenye ajali hiyo, lakini aliweza kuponea kifo na majeraha. Ndio picha za moja kwa moja ambazo zinakujia kutoka eneo la Iten kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambako kama nilivyokuarifu mtazamaji, shughuli ya kutizama mwili wa aliyekuwa bingwa wa dunia wa mbio za marathon Kelvin Kiptum inaendelea. Mubashara kutoka kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet kwenye eneo la Iten, ambapo wakazi wa eneo hilo wamejitokeza pamoja na viongozi katika tu shughuli ya kutizama mwili wa aliyekuwa bingwa wa mbio za marathon Kelvin Kiptum baada ya kuaga dunia juma moja lililopita baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Viongozi wa kaunti wamejitokeza katika sehemu hiyo, wakazi wa eneo hilo, ikiwa ni shughuli ambayo ni ya kumpa heshima zake za mwisho, ikiwa mwili wake unatarajiwa kupumzishwa hapo kesho. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei yupo katika eneo hilo, tuungane naye moja kwa moja tupatie muktasari wa baadhi ya masuala yanayotarajiwa hii leo. Elvis Kosgei, habari yako?
Umma waombolezaji kutoka mbali na karibu wamekuja kutizama mwili wa mwenda zake Kelvin Kiptum Cheruiyot ambaye katika eneo hili anajulikana kuwa nguli hususan kwenye maswala ya riadha, na ndiposa wakazi wa eneo hili katika makao makuu ya kaunti ya Iten wamekuja kutizama mwili wake kama njia mojawapo ya kuupa heshima, manake mwenda zake alikuwa ni mtu si tu ambaye alitokea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, bali sifa zake zilikuwa zimeenea katika upeo wa kimataifa. Baada ya hapa tunataarifiwa kwamba tutaelekea katika eneo la Chepkorio ambapo patakuwa na misa baadaye, alafu tunataarifiwa kwamba jioni tutakuwa katika shule ya msingi ya Kapkenda ambapo ni karibu na nyumbani alimoishi Kelvin Kiptum Cheruiyot ambaye chimbuko lake asili ni eneo la Keiyo Kusini katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Pale viongozi wakazi vilevile watakuwa wanatoa risala zao za rambirambi kabla ya mazishi yake hapo kesho. Maanake tunataraji kwamba Rais William Ruto miongoni tu mwa viongozi ambao wataongoza viongozi wa kitaifa na kaunti kwenye mazishi ya mwenda zake Kelvin Kiptum Cheruiyot ambaye natarajika kwamba hapo kesho katika shule ya msingi ya Kapkenda basi mazishi yenyewe yatakuwa yakifanyika pale. Lakini cha msingi ama ni muhimu kutaja ni kwamba mwenda zake atazikwa katika eneo la Cherunya. Hili liko katika eneo la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, eneo ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakizungumza hasa kuhusiana na nyumba ambayo imejengwa kwa chini ya siku 7. Kwa hiyo mwili wake utapumzishwa rasmi kesho katika eneo hilo. Kwa hiyo unaona kwamba mazishi ama hafla ya kumsherekea siku yake ya mwisho itakuwa inafanyika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, lakini mwili wake utazikwa katika eneo la Cherunya, Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hiyo shughuli ambayo unaona hapa tu ni waombolezaji kutoka kaunti mbalimbali, hususan katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Wale ambao kupata nafasi basi wamekuja kuona mwili wa mwenda zake na kumpa heshima. Tunaona kwamba jamaa na marafiki, familia yake, baba yake mzazi, gavana wa kaunti hii Wesley Rotich, seneta William Kisang, wawakilishi wa wadi tayari wamefika hapa kuomboleza tu na wananchi, hasa baada ya kuondoka kwa marehemu Kelvin Kiptum Cheruiyot. Ikabainika kwamba hapo jana mwanapatholojia mkuu Johansen Oduor alifanya shughuli ya upasuaji na wakasema kwamba alikuwa na jeraha kwenye fuvu la kichwa chake, na baadaye kwamba wamesema kwamba wamechukua sampuli ili kubaini endapo kulikuwa na jambo jingine ambalo lilisababisha ajali hiyo ambayo ilitokea mnamo Jumapili tarehe 11 mwezi huu wa Februari, hasa kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Eldama Ravine. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu tangia ajali yake ilipotokea, hasa katika eneo lile la Flax au katika eneo lile la Kaptagat hadi mwili wake ulipopelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Racecourse, baadaye katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Eldoret, na baadaye tumeona kwamba mida ya asubuhi mwili wake umeondolewa. Wanariadha tajika katika humu nchini na upeo wa kimataifa wamekuwa wakiusindikiza mwili kuanzia eneo hile la hifadhi ya Eldoret Hospital hadi katika eneo hili la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwa hiyo tutakuwa tunawajuza tu mengi zaidi ambayo yatakuwa yakitukia hapa, kwa kuwa tutakaa hapa kwa muda wa dakika 40 kabla ya kuelekea katika eneo la Chepkorio ambapo patafanyika misa na baadaye viongozi kuja kutoa risala zao za rambirambi katika shule ya msingi ya Kapkenda.
Asante Elvis Kosgei. Mtazamaji, kama alivyokuwa.